Dodoma Jiji FC ikiwa katika ardhi ya ugenini pale jijini Tanga Mkwakwani, hapo jana imepoteza mchezo wake dhidi ya Coastal Union, na tuko na afisa habari Patrick Semindu atujarie baada ya kupoteza mchezo huo, hali ikoje kunako kikosi cha Dodoma Jiji FC?
Ya, tumepoteza mchezo wetu dhidi ya Coastal Union nyumbani kwao CCM Mkwakwani Tanga, lakini licha kupoteza goli 1-0, vile vile tumepata red card ya Hassan Mwaterema, ni kati ya washambuliaji wetu tegemezi. Red card yake kwa kweli imetunyong'onyesha. Tunashukuru mchezo umeisha dakika 90 kwa matokeo hayo, na situations zilizotokea za game tumeziacha pale uwanjani, sio vitu vya kusimulia sana au vya kuelezea kwa sababu ni mchezo wa wazi, kila mmoja ameuona. Ukianza kujielezea tena hapo utakuwa kama unatafuta justification.
Baada ya kupoteza mchezo wenu dhidi ya Coastal Union, mipango ikoje sasa?
Tunashukuru sasa tunarudi nyumbani, tuko njiani tunarudi nyumbani Dodoma kujiandaa na michezo yetu, lakini tutakuwa na mchezo wetu wa FA dhidi ya Biashara tarehe 19. Hivyo focus sasa inahamia kwenye huo mchezo wa FA, lakini baada hapo tutasafiri kuelekea mkoani Morogoro kwenye viwanja vya Manungu kumkabili Mtibwa Sugar.
Vipi kuhusu wachezaji wenu wa kigeni? Hapa namzungumzia Robinson Kamura pamoja na Apollo Otieno. Wameonekana hawajacheza sasa karibu mechi tatu, na mashabiki wa Dodoma Jiji pia wanahitaji kujua kwa nini hawachezi.
Sasa kuna maswali pia juu ya wachezaji wetu wa kigeni ambao hawajaonekana takriban mechi zote toka wafike. Ni kweli hawajaonekana na hawajacheza, ni kutokana na taratibu zao bado kukaa sawa, lakini mpaka tunavyozungumza muda huu taratibu zao na vibali vyao vya kazi imefikia 90%. Kwa hiyo bado asilimia chache sana tuweze kukamilisha hilo, na tunategemea pia kuona kwenye mechi ijayo ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tutaona wachezaji wetu hawa, usajili wetu.
Kumekuwa na mwenendo ambao si mzuri sana wa ndani ya Dodoma Jiji kwa maana ya matokeo. Dodoma Jiji imekuwa haipati matokeo mazuri sana ya kuridhisha. Sasa natamani kujua Mwalimu Baraza, kocha mkuu wa kikosi cha Dodoma Jiji, yeye anasemaje?
Niwatoe hofu tu mashabiki na wapenzi wa Dodoma Jiji kwa hiki wanachokiona kinaendelea. Mwalimu mwenyewe anakiri, anasema kuna kitu anakiona sasa ambacho anapendezwa nacho ndani ya vijana wake, ndani ya timu yetu ya Dodoma Jiji. So soon nafikiri tutarudi kwenye makali yetu kama ilivyo kawaida. Wapenzi wasituchoke, wazidi kutuvumilia, wawe na imani juu ya timu. Tuna imani pia na kocha wetu Francis Baraza na benchi lake la ufundi. Tuna imani na vijana wetu. Matokeo ya jana yasiwe sababu ya sisi kukosa imani, lakini hatuko mbali, bado tuko nafasi nzuri, bado tuna pointi nzuri za kujitetea na kusonga mbele.
Huyo alikuwa afisa habari wa Dodoma Jiji FC Patrick Semindu. Sisi kama MSN Tanzania tunawaombea safari njema mnavyorejea nyumbani, basi mrejee mkiwa ni wenye afya kwa ajili ya kukabiliana na majukumu ambayo yanafuata.